Yeah, on to the next one, kali kuliko E News kutoka kwa Hakika Ruben, mchekeshaji kupitia mitandao haswa Instagram. Yes, amejipatia maarufu mkubwa huko. Yes. Sasa sikiza, anasema hajawahi kutamani kuwa maarufu. Umeona eh? Yes, imetokea tu kuchekesha chekesha namna hii, kuzungumza zungumza, amejikuta tayari. Anasema kwamba si rahisi na pia si rahisi kuutunza huo maarufu. Anapiga story zaidi na E News like that.
Kofia nyekundu na t-shirt nyekundu vipi?
Zile ni vya kwangu.
Ndio ambazo zinakutambulisha sana kwa sababu klipu nyingi umevaa hivyo.
Hapana, sijawa nimezivaa kwa maana ya kutaka ziwe utambulisho. Utambulisho wangu mimi bwana ni komwe. Huu ni utambulisho. As you see someone, as you can see here. Unaona niko na portion kubwa sana isiyo na nywele. Kwa hiyo ni ID yangu kubwa sana kuliko kofia.
Kwa hiyo ndio maana unavaa zile kofia kuficha hilo komwe.
Pia nikivaa kofia I look old. Sasa unaona hata ukiniangalia hapa mi ni mtu wa umri sana.
Anyway, clip zako zinaenda mbali sana kwa sasa hivi. Una plani gani kwa sasa kutoka kule labda na kuja kufanya vitu ambavyo vitakuwa vikubwa kwa jamii, kwa sababu watu wengi wanavichukua na wanavitumia?
Plani ya kwangu sina plani tu ya kufanya. Unaona kwa mtu mmoja akaniambia, unaonaje ukifanya stand up comedy? I am not going to do the same thing. Yaani kama mtu amefungua mgahawa tena na wewe ufungue mgahawa tena, haikai vizuri zaidi. Kwa hiyo nina project ninaifanya toka mwezi Disemba. Nimeendelea mpaka hii Disemba, lakini tumeanza Novemba. Nitakuja hivi karibuni. Ni project nzuri sana zaidi ya kuchekesha. Yeah, kwa hiyo ikikamilika hiyo naona watu wengi watafurahia, wataona tu. Yeah.
Zimeshaanza kukulipa hizi comedy ambazo unazifanya?
Zinanilipa, lakini mi pesa ninayo toka muda. Pesa ninayo. Kwa hiyo sio kwamba nafanya, I do it for fun, lakini when it comes to the money, ninapopata pesa ni nzuri, lakini sifanyi eti kwa maana kwamba nina njaa, nahitaji hela kutoka kwenye kazi ya sanaa, hamna.
Ni muda gani imekuchukua mpaka tukakufahamu sasa Hakika kwenye medias?
Nafikiri mmenifahamu on that year. Yeah, lakini mi toka way back nyuma kabisa nilikuwa nafanya, I was just doing gospel. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafanya na sanaa pia, nilikuwa nafanya serious. Lakini hivi unaona ni lifestyle tu. Kwa hiyo labda watu wamependa lifestyle zaidi kuliko vitu vingine ninavyofanya. Yeah.
Ulikuwa una dream kuwa maarufu ama ulikuwa unafanya tu for fun kama unavyotaka?
Hapana, sijawahi kudream kuwa mtu maarufu na hata sijapenda sana kuwa mtu maarufu kwa sababu it is the risk. Ni kazi kweli. Unapokuwa mtu maarufu yani too much, yani kuna tension fulani. Hasa unajua sipendelei sana tension. Napenda sana maisha ya kuwa huru. Kwa hiyo sasa unapokuwa maarufu unaona unabanwa. Unabanwa katika vitu vingi, huwezi kuzurura sehemu. Saizi hata unapoenda sehemu, kila sehemu unaenda na gari. Wakati zamani nishazoea tu kwenda tu kawaida tu hivi.
Kwa miguu yako.
Sasa unafikiri nitaenda afu miguu nitaiacha? Hadi mwili mzima naenda nao.
Lakini sasa hivi unaenda na miguu ya gari.
Saizi naenda na miguu na ya kwangu na mwili wangu wote naenda nao huko. Yeah.
Zile tunazoziona ni script au ni kutokana na muda ambao unayo?
Sio script. Ukiona script, nani niko na clip haijaenda mbali. Ni clip niliyoandaa kwa script. Nikiandaa script basi nitakaa kwa kamera then nitaongea hii na hii. Hata huwa haifurahishi sana. Lakini tu unaona juzi kulikuwa na clip moja hivi ya kusema kwamba ni mimi, ya habari ya kusema kwamba unatukana mamba. Alafu hiyo clip basi nilikaa tu kwa dirisha nikaona nina tangazo la kampuni yenye nafanya nayo.
Alafu hujavuka.
Sasa nikaona nikiposti tu tangazo not good, nitafute clip yoyote basi nikawasha tu kamera nikabonya pale nikaongea nikaposti, lakini naona watu walipenda zaidi. Kwa hiyo ni kitu tu nikiwasha kamera napata tu kitu cha kuzungumza hapo hapo.
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo amezungumza Hakika Ruben ni ushauri ambao alipewa na Anko Zumo bana, punguza maneno makali. Sasa anasema kwamba ameusikiza ushauri wake, lakini baada ya kusikiza ushauri wa Anko Zumo hawezi kufuata, anaweza kufuata yani, kwa sababu Anko Zumo ni moja kati ya ndugu zake wa karibu, lakini pia hawaongei kitambo yani, umeona eh? Jamaa anajisikia sana kwa mujibu wa Hakika Ruben. Asi ni kweli au ni aje? Bwana, ananyosha maelezo zaidi kupitia E News Hakika Ruben.
Ya, namfahamu.
Ulishawahi kufuatilia kazi zake?
Ndio.
Mmoja kati ya ushauri ambao aliutoa kwako ni kwamba ujaribu kupunguza ukali wa maneno, kwa sababu klipu ambazo unazitoa zinaangaliwa na watu wa rika zote. Kwa hiyo usilenge sana vijana. Wewe hili unalizungumziaje?
Asiwezi kulizungumzia kwa sababu yeye ndo amelizungumzia. Sasa mimi kitu alichokizungumzia mimi siwezi kukizungumzia. Ukali wa maneno upi? Kwa sababu yeye ni mtu mzima. Sasa yule mtu mzima kabisa ukali upi, kitu gani akielewe? Alafu mimi unaona mimi ni church boy. Ni church boy na huo ukali wa maneno haupo. Mimi nazungumza vitu kwenye reality.
Na unaona nikizungumzia kwa habari labda vitu gani sijui vikali nilivyozungumza, hakuna. Hapana, hakuna ukali wote, hakuna maneno yote yenye nilizungumza ambayo yako bita.
Anasema kuna clip moja ulikuwa unasema shemeji sijui tunakula, kaka sijui anakula nini. Kwa hiyo hiyo kama inalenga sana vijana.
Sasa vijana ndo ninaozungumza nao mara nyingi.
Kwa hiyo wewe attention yako hautaki watu wazima wala watoto.
Wowote wale, yani yoyote nikimkuta tu namvamia. Hata wewe mwenyewe nikikuta umekaa vibaya na kushauri tu.
Kwa hiyo ushauri wake wewe unauchukuliaje?
Na uchukulia poa tu, ni ushauri wa kawaida tu kwa sababu nashauriwa na watu wengi, nashauriwa na watu wengi. Kwa hiyo sio kila kitu ukinishauri lazima nifuate, hamna. Kwa sababu yeye ni ba mkubwa, ni ba mdogo, ni ba mdogo wangu.
Okay. Kwenye kazi?
Hapana kabisa kabisa.
Yaani Zumo, wewe na Zumo ni ndugu?
Ni ndugu ndio.
Ndugu wewe umeanza lini?
Mwanzoni ninavyozaliwa, maanake ninavyozaliwa tu niliona yeye ni ndugu yangu. Unaanzeje anzeje undugu? Unachagua ndugu, si unazaliwa unakuta ndugu umeshatengewa ndugu zako hao hapa.
Mbona yeye anasema alikuona wewe kwenye mitandao ya kijamii tu?
Ndiyo, yeye alitoka huko kwa kwetu akaja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo alitukataa, ndio maana unaona kuna riski ya viugomvi ugomvi. Kwa hiyo ni wale ndugu wanaojisikia sana.
Ndio wakina Zumo.
Wanajisikia yani kwenye ukoo wetu hata kwenye baadhi ya vikao hatuwahitaji kwa sababu wanavurugu hata kwenye vikao. Kwa hiyo hatuzungumzi nao.
Wakina Zumo.
Tumewanunia kabisa.
Kwa sababu ni ndugu anaojisikia.
Ni wanaojisikia. Wakija huko kijijini kwa kwetu wanakuja na mikate ya boflo, sijui nini, vitu vingi, misaada ya ajabu ajabu. So we hate them.
Na hatutaki ushauri wako Anko Zumo.
Ushauri atoe, aendelee, lakini sio lazima tuufuate. Kwa sababu tayari tuna ushauri mwingine, tutautumia mwingine.
Anyway, Iringa wanavyokuchukulia na Dar es Salaam ni sawa?
Hapana, hapana.
Hapana, ni vipi wapi ambapo unaona yani kidogo una mashabiki wengi?
Mashabiki wengi niko nao Dar es Salaam. Iringa watu wengi hawana smartphone. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio watu wengi wana smartphone. Kwa hiyo kule Iringa hawana smartphone.
Kwa hiyo Iringa wanakuona mtu wa kawaida.
Kwa sababu mimi sio mtu wa kuzurura sana, hawanioni. Muda mwingi nakuwa niko ndani kwa kazi zangu. Kwa hiyo kwani wao wanahitaji kuniona mimi?
Haya, tunachoongelea ni kwamba clip zako zile yani hazionekani sana.
Sasa inabidi uiulize Iringa kwa sababu mimi sijazungumza nao. Sijajua.
Lakini ukipita mitaani si unaona kama nikiwa Iringa na nikiwa Dar vipi vipi.
Mitaani nikizunguka nafanya kazi zangu, sipiti kuuliza mmeziona clip zangu.
Lakini ule mshangao wa mashabiki inakuwaje?
Nikikutana nao mimi siko busy. I am busy with my issue. Siangalii wameshangaa au hawajashangaa.
Ila unachoamini ni kwamba Dar es Salaam una mashabiki wengi kuliko Iringa.
Ndio, kwa sababu naona kwa Instagram zangu, kwa page zangu, naona pale Dar es Salaam nina asilimia karibia 60 ya mashabiki huko. Iringa hata kwenye asilimia haipo kabisa. Iringa wananichukulia kama mtu wa heshima kabisa kwa sababu kule niko kwa namna ya tofauti kabisa.